Jeshi la Polisi mkoani Kigoma kupitia kitengo cha usalama barabarani limetoa mafunzo kwa madereva wa serikali na taasisi binafsi ili kuwakumbusha kanuni na taratibu za sheria zitakazowezesha kupunguza ajali katika shughuli zao za kila siku. Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani Victor Ayo amesema kwamba mafunzo hayo yametolewa kwa madereva wa serikali kutokana na kuwepo kwa dhana ya wao kukiuka baadhi ya sheria barabarani, hasa swala la mwendokasi. Amebainisha kwamba kumekuwepo na baadhi ya madereva wa serikali ambao hushindwa kufuata sheria barabarani wakidhani wanao nafasi hiyo kutokana na kuendesha viongozi. Hivyo mafunzo hayo ni kuwakumbusha kwamba wanapaswa kutimiza majukumu yao kama tu ambavyo madereva wengine hufanya.
Tumefanya hivi mafunzo kwa madereva wa taasisi za kiserikali, idara mbalimbali za serikali, baada ya kuona kwamba kuna uvunjifu wa sheria ambao unafanywa kwa makusudi kabisa na hawa madereva, wakiwa wao wanajiamini kabisa kwamba wanaendesha chombo cha serikali, kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba hawezi kuguswa, anaweza akafanya chochote. Na mara nyingi madereva hawa unakuta wanakuwa na mabosi wao pembeni, lakini kiukweli ile hali ya kumwendesha bosi unakuta ndio inamshawishi, inamchochea kwamba yeye aendeshe vipi barabarani, zile spidi mbaya, overtaking mbaya za hatari kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi. Lakini tumeona mpaka wanadiriki kupita kwenye taa nyekundu hawa watu. Anapiga tu honi ili mradi tu ni gari imeandikwa STL, STK, DFPA, apite, afunguliwe njia apite. Na magari, ndugu zangu, tumeona madereva wengine ama watumiaji wengine wa barabara wakishaona gari la serikali tena anakuwa na mkwara kweli kweli. Wakati mwingine wewe dereva amewasha na taa na anapiga na honi zile. Kwa hiyo wanakuwa wanawapisha, wanajua atakuwa amebebwa kiongozi mkubwa au, kwa hiyo anapishwa wakati mwingine. Kwa hiyo inapelekea mitindo ya namna hiyo ndio inapelekea kutokea kwa ajali ambazo madhara yake ni kusababisha majeruhi, kusababisha vifo, wakati mwingine uharibifu wa chombo cha serikali. Kwa hiyo jeshi la polisi makao makuu tulielekezwa kwamba tutoe elimu kwa madereva hawa wa serikali pamoja na idara mbalimbali na taasisi zingine, ili kusudi tuwapige msasa, tuwarudishe sasa kwenye mstari wa kuzielewa sheria na taratibu na matumizi mazuri ya barabara. Unajua kwenye hii issue bosi hahusiki. Dereva yule ambaye ameajiriwa wanaamini kwamba ni dereva ambaye amepitia mafunzo ya udereva, kafundishwa kila kitu kuhusiana na masuala yote ya driving ethics, lakini na taratibu zote za barabarani. Kwa hiyo tunaamini hivyo, na mpaka kuqualify, katestiwa, amequalify na kupata driving license. Kwa hiyo tunaamini yuko vizuri. Na bosi anaamini ni dereva tu huyu ni mzuri ambaye anajua utaratibu wa kuendesha gari vizuri barabarani. Kwa hiyo mabosi wakati mwingine hatuwezi kuwaingiza sana katika hili, kwa sababu kisheria pia ajali ikitokea bosi hatahusika, ni dereva mwenyewe ndio anayehusika ambaye anaendesha kile chombo.
Mimi naitwa Francis Musa Chacha, ni dereva wa hospitali ya rufaa mkoa wa Kigoma Maweni. Haya mafunzo ambayo tunayapata kutoka usalama barabarani ni kwa manufaa makubwa sana kwetu sisi. Kweli tulikuwa tunajiamini kwamba tunakimbia tunavyoweza, tukidhani kwamba askari polisi ni sawa na sisi, ni afisa wa serikali kama sisi, hawezi kunifanya chochote. Lakini kwa mafunzo haya tumegundua makosa yetu yalikuwa wapi. Kutotii sheria barabarani ni hatari kwetu sisi na hasa kwa mwendesha chombo. Hapa sasa tunapata mafunzo kwamba nisimsikie kiongozi yoyote ananiamrisha kuendesha kwa mwendo kasi kisa kuwahi. Kwa mafunzo haya naamini hata wao watapata taarifa.
Naitwa Daniel Malenga. Kwa swala lako zuri kama hilo, kwa mimi kwa jeshi la polisi kutoa mafunzo kama haya Actually kwamba imetupa upana mkubwa na uelewa na kukumbushwa katika idara zetu za udereva. Kwa mfano madereva wa serikali walio wengi tunapenda sana kujiamini na kujua hichi ni chombo cha serikali, hakuna mtu yoyote anaweza kanifanya chochote. Kwa hiyo kwa mafunzo haya na kwa elimu hii inatufanya sisi turudi nyuma sasa kujua kwamba tunafanya vitu tofauti na sheria za barabarani. Yeah, actually ni kweli kuna baadhi ya madereva na baadhi ya taasisi kwamba sio kwamba ni wote, lakini wapo pia ambao wanakiuka sheria na taratibu za kanuni za usalama wa barabarani. Ni kwa sababu ambao walio wengi wanajiamini kwamba sisi ni taasisi ya serikali, kwani nani atanifanya nini? Nafikiri kuna baadhi ambao ni uelewa tu mdogo. Kwa hiyo kama taasisi hii imeamua ya usalama barabarani kuwakumbusha madereva, hii hapa imekuwa ni nzuri zaidi.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.